Nyosha mikono yako namna hii. Mungu awabariki. Praise and worship. Chukua nafasi yako kwenye kiti chako. Nyosha mikono yako. Nasikia Roho wa Mungu ananiambia yuko mtu ambaye adui anamfuatilia kila anakokwenda, na amekuja naye hata kwenye nyumba hii. Amekufuatilia mpaka nyumbani hapa. Kumbuka adui, kamata yule, msaidie. Vijana wangu muwe makini, muwe macho. Kuna nguvu ya Mungu inapita hapa. Come on, come on, come on. Adui unayemfuatilia huyu mtu, ukathubutu hata kuingia naye katika hekalu hili. Sikia, huyu mtu amefichwa. Amefichwa. Damu ya Yesu imemficha. Nguvu ya Mungu imemzingira kila upande. Kusanya vitu vyako, anza kuondoka, kimbia mara moja. Rabo sheke sakas. Touch. Ondoa huo udhaifu, ondoa huo ugonjwa, ondoa hiyo hali, ondoa hiyo hali, ondoka nayo, kimbia kwa jina la Yesu. Achia, ondoka. Ondoa uvuli wako, ondoka nao, ondoka nao, ondoka nao. Mauti, nasema na wewe, ondoa uvuli wako, achia maisha ya huyo mtu, kimbia. Ninawasha moto ambao hujawahi kuona, kimbia. Jesus, msogeze hapa, toka shingoni kwake, toka kwenye moyo wake, kimbia haraka kwa jina la Yesu, kimbia. Na hicho kikohozi ni mwisho leo. Achia, kimbia, kimbia, jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Umemfuata hapa, natuma upanga wa moto, upanga wa moto, upanga wa moto juu yenu, upanga wa moto juu yenu kwa jina la Yesu. Achia. Hebu msogeze huyu binti hapa. Haya, mwachieni haraka, kimbia sasa hivi, kimbia, funga kinywa, ondoka. Luka, kimbia. Nimefungua milango 7, achia maisha yake. Naomba ukae kule nyuma taratibu. Jesus. Haya, funga kinywa, achia maisha yake. Ulikosea kuja naye kwenye nyumba hii. Haya, fanya haraka haraka. Hayo, mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Asante Yesu. Dada simama, hebu njoo hapa. Njoo, simama, sogea hapa. Sogea hapa. Nyosha mikono yako juu. Yesu Kristo. Wingu la Mungu likufunike. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mauti kimbia. Bwana Yesu akutenge na mauti na nguvu za giza zinazofuatilia maisha yako kuanzia leo. Upate furaha kwa jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na somo letu zuri.
Tunajifunza namna ya kupokea upako wa utajiri. Na Mungu amenipa ujumbe huu kwa sababu sasa kanisa la leo la kizazi hiki cha .com ni kanisa linalohangaika na utajiri. Mungu alisema na mimi kama ujumbe utakao tufanya tutulie, tujue mahali pa kusimamia, tufahamu nafasi yetu juu ya kitu kinaitwa utajiri au mafanikio, kwa lugha nyingine mbaraka. Na watu wakisema utajiri hawajui kwamba ni baraka. Sasa baraka ni kitu kinachotoka kwa Mungu, kwa sababu maisha ya mwanadamu yamefungwa na mambo mawili, laana na nini? Na baraka. Baraka na laana. Baraka inazalisha mafanikio, ustawi, amani, furaha na utulivu wa moyo. Inatengeneza kujiamini na kutulia. Kuishi maisha yasiyo na mashaka. Laana ni maisha duni, mateso, maisha ya mashaka, wasiwasi, kosa tumaini, kutokujua kesho itakuwaje juu ya mambo ya kawaida. Lakini Mungu anasema nini? Hiki ndicho Mungu amenipa niseme na kanisa sasa. Kwa wewe unayenisikiliza kwa njia ya YouTube, Facebook na mitandao mingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nataka tuangalie, nimezungumza asili ya utajiri na sasa nazungumza asili ya umaskini wa mwanadamu, na nataka leo tuangalie sana umaskini wa asili. Umaskini wa asili. Umaskini unaotokana na kule ulikotoka. Umaskini wa ukoo. Sasa unajua, ngoja nikwambie kitu hiki. Kanisa leo ni kanisa la ajabu sana. Kuna watu wanaamini imani ya nadharia ya kwamba utawekewa mikono alafu utatajirika. Utaombewa na mtu alafu utafanya nini? Mtu hawezi kukuombea utajirike. Mtu wa Mungu nafasi yake ni kukubariki na kukufundisha. Kukufundisha na kukubariki. Na sio kila mtumishi ana mbaraka. Hakuna mtu anaweza kukubariki ikiwa ndani yake hakuna nini? Mbaraka. Mbaraka si maneno, mbaraka ni roho iliyoko ndani ya mtu. Nilikuwa naongea na mtu mmoja, sikilize vizuri niongee leo tena. Watu wanadhani, nilikuwa naongea na kijana mmoja jana, yes. Alikuwa amefanikiwa, kwa macho yangu nimeshuhudia amefanikiwa karibu mara sita. Kwa macho yangu karibu mara sita. Na kila akifanikiwa anashuka, anakuwa maskini, anaanza upya. Anafanikiwa, anaanza kumiliki mpaka milioni 120, 130. Anashuka, anaanza kuomba nauli mara sita. Jana nimekutana naye ni mara ya sita. Nikakaa nikamwambia kile Mungu alikuwa ameniambia. Akaniambia, Mungu akaniambia mwambie hivi, huyu kijana ndani yake nimeweka mbaraka wangu. Nimekusudia kumfanikisha mara sita, lakini hajui kutembea na mimi. Anapofanikiwa anakuwa na wachungaji zaidi ya 7, wote ni kuwapa hera, wote fungu la 10 kugawa, pesa, kusapoti huduma na nini. Anasema wengine hawana mbaraka, wana roho chafu, anapotoa ndipo mapepo ya umaskini yanamdandia, yanampata.
Usitupe tupe fedha yako kwa kila mtu anayesema yeye ni mtumishi eti kashika briefcase. Utakuwa masikini milele. Sio kila anaitwa mtumishi na ana nafasi ya kukubariki. Na sisemi iwe mimi. Thibitisha. Thibitisha. Kutoa fedha yako au vitu vyako kwa mtu ni kupanda. Sijui kwa nini naongea hiki kitu. Kimekuja hapa nilipokuwa nimesimama. Sio agenda yangu ya kuzungumza. Lakini nasikia nimeshikwa nikiseme. Inawezekana kuna watu wamepitia hapo. Sikiliza vizuri. Madhabahu ya Mungu hukaa kwa mtu. Sikiliza vizuri. Madhabahu ya Mungu hukaa kwa mtu, kwa sababu mtu ndio hekalu la Roho Mtakatifu. Na si kila madhabahu ina kitu cha kwako ambacho kinaweza kikakuvusha kutoka mtu fulani kwenda kuwa mtu mwingine. Na sasa kama mtu ndio hekalu, maana yake madhabahu iko ndani ya nini? Ya mtu. Sasa unasikia, watumishi wa Mungu sisi ni kama mashamba. Mtu anapotoa kitu kwa mtumishi wa Mungu, maana yake anapanda mbegu. Sasa sikiliza, tabia ya mashamba iko hivi. Kuna mashamba yenye rutuba na kuna mashamba yasiyokuwa na nini? Na rutuba. Si kila mbegu inayopandwa kwenye shamba inaota, inategemea shamba unalopanda lina rutuba kiasi gani. Lakini pia si kupanda tu, sio kupanda tu, sio rutuba tu peke yake, inategemea kwenye shamba ulilopanda, huyo uliyepanda shambani kwake ana ufahamu gani na ana uwezo gani wa kupalilia na kumwagilia mbegu uliyopanda. Sema haleluya. Kama uelewi, kuna siku utaelewa. Ngoja mimi nizungumze na nyinyi tu kila siku, kwa sababu Mungu ameniweka niseme na nyinyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi nataka niwaambie hivi kanisa, napokufundisha sihitaji kitu kwako, na kufundisha kama mtoto niliyepewa na Mungu nikusaidie. Kuna mahali lazima nikuvushe, lakini mwenye sikio na asikie. So unajua kuna mahubiri mengine tunafundisha kama ujuzi, lakini kuna mengine ni mbegu tunapanda humu ndani. Kuna mambo mengine ya kuchukua hatua haraka, alafu unashangaa na matokeo yake ni ya haraka. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Iko shida, kuna watu wamekwama. Sasa yule kijana nikamwambia, akaanguka chini analia, akasema ni kweli mtumishi wa Mungu, ni kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jana alikuwa amekuja na sadaka yake, nikamwambia sisikii kupokea sadaka yako. Sasa unaweza kusema mchungaji, kwa nini? Sikutumikii fedha. Sio kwamba kila ninayeiona naitaka, hapana. So ilikuwa ni fedha ya machozi, lakini namna yake ni kuna makosa ambayo yanatakiwa asahihishe kabla hajatoa. Si kwamba sina uhitaji wa fedha, na uhitaji wa fedha, lakini si kila fedha naipokea kwa sababu ninajua kanuni. Naomba unisikilize sasa, tuende kwenye somo. Inawezekana nimekuyeyusha. Hicho tu kimepita kipande. Bwana Yesu asifiwe. Kama una kidaka kidake. Lakini nataka niseme hivi, umaskini na utajiri ni roho. Hizi roho zote zinataka kukaa ndani ya mtu. Sasa unajua, nataka tuzungumze sana leo juu ya umaskini wa asili ya kule ulikotoka. Tunaweza kusema umaskini wa ukoo, na nitakufundisha unatokaje baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ukitulia, wakati mwingine unatulia, unaangalia, hauoni hata babu mmoja ambaye alikuwa ana jina kubwa alilowaachia, hata yeye ameondoka. Unashangaa, kuna wengine walikuwa na majina, walikuwa wamefanikiwa mababu na nini, walivyoondoka kila kitu kaondoka, familia inarudi pale chini. Kuna roho za umaskini za kiukoo. Na unajua ukiwa umetoka kwenye ukoo wa namna hiyo, unaweza kuwa wewe ni barabara ya kupitisha mafanikio yanapita. Unajua barabara Kuna sehemu ya parking. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna sehemu ya parking, gari likija lina park. Kuna sehemu nyingine hakuna nini? Ni nini? Kuna mingine inaitwa highway. Unaweza kuwa wewe highway. Huu ni umaskini wa kihistoria. Una historia ulikoanzia na kuna sababu zilizouingiza. Ziko sababu kama 4-5 hivi nitakutajia, lakini baadaye tutakuwa tunakwenda kushughulikia sababu moja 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 moja. Una sababu kama 4-5 hivi. Umaskini huu husababishwa na sababu ya kwanza, laana. Sasa hapa najua nikiongea na walokole laana, wanasema kwa jina la Yesu. Bwana Yesu alikufa msalabani, imeandikwa, amelaaniwa mtu yule angekwae juu ya mti. Hata hujui maandiko wewe, hujui kabisa hata Biblia. Ngoja nikufundishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu pale msalabani alitengeneza tiba, dawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Alitengeneza dawa pale msalabani, dawa ya umaskini. Wale ambao tunajifunza katikati ya wiki, nafikiri mnakumbuka ninawafundisha, amen, laana. Tolea mfano wale wanafunzi wangu wa Jumatano, nikasema mtu akichukua maji akaweka bafuni, alafu akasema hivi, maji haya ni ya kuoga, watu wawe safi, watakate, wajisikie vizuri na afya iwe njema. Alafu kaenda pale ukasimama kwenye maji, ukasema, maji yako kwenye ndoo, nimeshaoga mimi tayari nimeshaoga. Alafu natoka bafuni unaenda nyumbani, unaenda kulala kitanda, unakuwa umeoga. Biblia inasema kwamba kwa kupigwa kwake sisi tumefanya nini? Tumepona. Ili upone unafanyaje sasa? Unasema, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Basi. Haya malaria. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Alafu unakuwa umepona. Mpaka ufanyeje? Kemea jina la Yesu, omba. Haisemi kwa kupigwa kwake sisi tumepona basi ndio. Hapana. Hata Biblia inaposema kwamba Kristo alituondoa katika laana ya Torati kwa sababu imeandikwa amelaaniwa mtu yule angekwae juu ya mti, haina maana basi ameanguka sisi, haipo laana. Huo ni utoto, ufahamu mdogo. Mbona Biblia inasema kwamba jina Yesu maana yake atakaye waokoa watu na dhambi zao? Mbona tunasema ameshatuokoa na dhambi yao? Wala mbona tunaambia tubu? Lazima kuna hatua. Tendo la imani ndio naloingiza kwenye kumuingiza mtu kwenye kutimia kwa neno. Kuna tendo linalolazimika litendwe au anayolazimika mtu kuyatenda ili Mungu aweze kutimiza neno lake. Si kwa sababu amesema imekuwa. No. Alichofanya Mungu ni hiki tu. Aliposema kuwe na nuru ikawa nini? Ikawa nuru. Aliposema kwamba maji yaliyo juu na ya chini yajitenge, kuwe na nchi kavu, ikawa. Hiyo ndiyo iliyokuwa kwenye uumbaji. Lakini kwenye mwenye haki wangu ataishi kwa imani, maana yake kuna matendo tunayopaswa kuyatenda ambayo msingi wake ni neno la Mungu. Ndipo sasa neno la Mungu linatimia. Kwa hiyo umaskini huu unasababisha, sababu ya kwanza ni laana. Laana huwa ni maisha ya kihistoria. Kuna matendo ambayo yanakuwa yametendwa kwenye familia huko, yanaendelea kuoperate vizazi hadi vizazi. Lakini pia umaskini huu unaweza kusababishwa na ibada za miungu ambazo watu wa kwanza waliabudu. Lakini pia wakati mwingine umaskini huu unaweza ukatokana na maagano. Nazungumza umaskini wa ukoo, umaskini wa kurithishana. Maagano.
Wakati mwingine maskini huu wa asili unaweza kutokana na sadaka walizozitoa wanafamilia kwenye vizazi vya nyuma vilivyopita. Sadaka zile zikawa kumbukumbu ya vizazi vyao. Wakati mwingine umaskini wa ukoo wa asili unaweza ukatokana na mikataba ya kiroho. Na watu wamefanya mikataba ya kiroho. Tutakuwa tunazungumza moja hadi jingine, moja hadi jingine. Nitakuwa nakufundisha hatua kwa hatua. Fungua moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Umaskini wa asili ni umaskini wa kurithishana, ni umaskini wa ukoo. Unatoka kwa mtu kwenda kwa mtu, unatoka kwa mtu kwenda kwa mtu. Naomba fuatilia maandiko haya ambayo nataka nikufundishe. Kumbukumbu sura ya 11. Sikiliza haya maneno, tunataka uanze kuona kitu hapa. Angalieni, sikiliza vizuri hapa. Angalieni na wawekea mbele yenu hivi leo baraka na nini? Mfumo wa maisha ya mwanadamu unasimamiwa na mambo haya mawili, unaendeshwa na haya mambo mawili. Kuna waliobarikiwa na waliofanya nini? Familia. Nazungumza lakini mimi familia. Aha, mstari unaofuata. Baraka ni hapo mtakapoyasikiliza maagizo ya Bwana Mungu wenu niwaagizayo leo. Sasa ukiangalia kizazi cha kwetu cha nyuma huko, ili jambo lilikuwa ni gumu kwa sababu hawakuwa wanamjua Mungu wa kweli. Walichokuwa wanafuata ni maagizo ya miungu wengine, naweza kusema mashetani. Tayari kuna mlango adui hapo. Ehe. Na laana ni hapo msiposikiliza maagizo ya Bwana Mungu wenu, mkikengeuka katika njia niwaagizayo leo, kwa kuandama miungu mingine msiyoijua. Nisema ibada ya nini? Ya miungu. Nasema natengeneza laana ya kifamilia. Kile kinyumba ulichokikuta kwenye ukoo wenu, kile kibanda kile wanachoingiza vichwa wanaabudu mle ndani, ni mlango wa umaskini, kwa sababu zile ibada zinatengeneza nini? Laana. Yale maziwa mliokuwa mnamwaga kaburini na lile jani inaitwa isale, wale wa kwetu Dodoma wale isale mnaweka pale na kumimina maziwa, lile ni tatizo. Zile ibada za kwenda makaburini yaliyopambwa vizuri, tena kule kwetu makaburi yanajengewa block, nyumba kabisa za block nzuri, lakini nyumba za kuishi ni nyasi. Lakini kaburi lazima lijengewe na tofali na choka, watu wakaabudu pale na kuacha vishiringi pale. Ule ni mlango unaotengeneza laana za ukoo ambazo matokeo yake, tunda lake ni umaskini. Moja ya tunda lake ni umaskini. Sasa waliotoka kwenye viuno vya watu waliokuwa na abudu hile wanaandamwa na roho ya umaskini. Sasa unaweza kusema nimeshaokoka. Kuokoka hakuja kutoa kwenye ukoo. Hata ukiangalia tu jina lako, hebu andika unavyoliandika. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuende tumalize. Anasema tena itakuwa atakapokuleta Bwana Mungu wako na kukutia katika nchi uendayo kuimiliki, yani Kanani, ndipo uiweke baraka. Sikiliza vizuri, anawaambia hatua za kuchukua. Uiweke baraka juu ya mlima wa Gerizim na laana uiweke juu ya mlima wa Ebali. Yani mkishaingia Kanani, hizi baraka na laana mtaingia nazo, zipo. Cha msingi chukueni hatua. Chukua hatua ya kwanza, weka, sikia, baraka juu ya mlima Gerizim, alafu ichukue naye laana Iweke juu ya mlima Ebali. Hapa sasa nawafundisha kwa sababu msifikiri kuingia Kanaani ndio hizi roho mmefanya nini, mmeachana nazo, kwa sababu mtahitaji baraka. Lakini msisahau kwamba pamoja na kwamba mmeingia Kanaani, na ile roho ya laana nayo imefanya nini? Ipo na yenyewe inafuatilia Kanaani. Kuishi Kanaani si kila kuishi Kanaani na si kila anayeishi Kanaani anaweza kufanikiwa. Unaweza kuwa Kanaani watu wengine wakafanikiwa, wewe ukabaki hujafanikiwa. Kwa sababu gani? Kuna jambo hujashughulikia. Wangapi wananielewa na wako pamoja na mimi ninachozungumza? Uko hapa? Uko hapa? Okay. Je, haiwi ng'ambo ya Yordani nyuma ya njia ya machweo ya jua katika nchi ya Kanaani, waketio katika Araba? Hii milima. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, haiwi ng'ambo ya Yordani nyuma ya njia ya machweo ya jua katika nchi ya Wakanaani, waketio katika Araba kuelekea Gilgali, kando ya hiyo mialoni ya More? Mstari wa 31, kwani ninyi mtavuka Yordani muingie kuimiliki nchi awapayo Bwana Mungu wenu, nanyi muimiliki na kuketi humo. Lakini hakikisheni kwamba ile laana iacheni ng'ambo kule, halafu chukueni baraka iwekeni kwenye mlima mwingine, maana inahitajika baraka ndipo utakapofanikiwa ndani ya Kanaani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sikiliza, ngoja nikuonyeshe kitu hapa. Katika Israeli, Yakobo alizaa watoto 12 wa kiume, ukiacha Dina, wa kiume watoto 12. Mungu anamwambia Musa katika watoto hawa 12, nisikilizeni vizuri, nazungumza juu ya umaskini wa ukoo na laana inavyotenda kazi kupitia hii roho ya umaskini wa ukoo. Amewagawa Israeli makundi mawili. 6 ni kundi la baraka, 6 ni kundi la laana. Sikiliza vizuri. Usidhani wewe unaweza ukazaliwa kwenye familia ya waliookoka, waliofanikiwa ukafikiri utafanikiwa. Unaweza kushangaa wenzako wote wamefanikiwa, unakuwa kibarua. Lakini haina maana kwamba ukizaliwa kwenye familia ambayo watu hawajafanikiwa ukafikiri na wewe hautafanikiwa. Unaweza ukafanikiwa katikati ya familia ya watu walioshindwa maisha, watu duni, unaweza kufanikiwa. Inategemea unafanya nini, unaishije, unaishi kwenye mfumo upi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa okay, nasema maneno haya, nataka uone Biblia inasema nini. Hebu twende sasa kwenye ile Kumbukumbu ya Torati sura ya 27. Angalia kitu fulani hapa. Sura ya 27 tutaanza tena na mstari wa 11 mpaka wa 13. Sikiliza vizuri hapa. Sikiliza. Kule amesema kwamba mlima Gerizim utakuwa ni kwa ajili ya baraka, wekeni baraka kule. Na wekeni kituo kwa ajili ya baraka. Lakini mlima Ebali ni wa laana. Mkifika kule Kanaani fanyeni hivyo. Sasa sikiliza hapa, wameingia Kanaani. Sikiliza. Musa akawaagiza wale watu siku hiyo hiyo akasema, hawa na wasimame juu ya mlima wa Gerizim. Umesikia? Wasimame hawa, yani hawa watu ambao anakwenda kuwa. Anasema wasimame juu ya mlima Gerizim, yani mlima wa baraka, kwa ajili ya kubariki watu, kwa kuwabarikia watu. Sasa unaanza kusikia hao wote ni watoto wa Yakobo. Hawa wa sita hawa ni watu maalum kwa ajili ya kuwabariki watu. Nimesema si kila mtu unayetoa sadaka kwake au unampa kitu unaweza kubarikiwa. Mmenielewa vizuri? Ukitoa fedha yako kwa mtu ambaye yuko kwenye mlima Ebali, utakachopokea ni nini? Unashindwa kuelewa. Umeshindwa kuelewa?
Ngoja nimalize maandiko utaelewa sasa. Hawa na wasimame juu ya mlima wa Gerizimu kwa kuwabariki watu. Sawa? Okay. Mkiisha vuka Yordan, Simeon au Simon, Lawi, Yuda watatu, Iskari wanne, Yusufu watano, Benjamini wangapi? Hao wote ni watoto wa nani? Wao wanasimama kwenye mlima wa nini? Wa baraka. Ukienda kwake mtu huyo unafanya nini? Unabariki. Ukitoa sadaka huko unafanyaje? Sikiliza vizuri. Mungu nisaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Naona kuna mtu mmoja mzito haelewi. Sikiliza mstari unaofuata. Na hawa na wasimame juu ya mlima wa Eberi kwa laana. Leo wewe unaenda kutoa nini? Sikiliza vizuri. Anasema kwa laana. Nani? Wa kwanza Rubeni. Sawa. Rubeni ni mtoto wa kwanza wa nani? Wa Yakobo. Unajua historia yake alichokifanya. Sikiliza vizuri. Ngoja nikuambie, nimesema umaskini wa ukoo ni wa kihistoria, una mambo yaliyosababisha. Yakobo anasema alikipandia kitanda chake huyo kijana. Kasome Biblia. Soma vizuri utaelewa. Sasa anasema yuko kwenye kundi la watoa laana. Ukienda pale ukatoa sadaka yako unaondoka na mzigo wa nini? Wengine wanasema kwa jina la Yesu Kristo. Tuliza akili mtu wa Mungu. Ulimwengu wa kiroho ni mgumu sana, unahitaji utulivu sana, hauhitaji haraka. Tulia, mwabudu Mungu, subiri maelekezo ya Mungu, usikimbizane na hali ulionayo na kimbia tu, utaingia kichakani. Kiu yako inaweza kukuingiza kwenye kona ambayo hakuna anaweza kukutoa. Sikiliza, Ruben na Gadi na Asheri na Zabuloni na Dani. Sasa Dani hawa kina Dani walikuwa ni watu wa vita hawa kina Dani walikuwa watu wa vita vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Naftali, hawa vijana sita, Ruben na Gadi na Asheri na Zabuloni na Dani na Naftali. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukifuatilia historia hawa walipokuwa wameingia Kanani kabla hawajavuka Yordan, kwenye Kumbukumbu ya Torati sura ya 11 Biblia inasema watavuka na zile laana na baraka wataziweka kwenye milima, si ndio? Lakini watavuka wapi? Yordan. Sikiliza vizuri. Hawa Rubeni na Gadi, hii timu hii hapa, kuna watu ambao walipofika pale Kanani, Biblia inasema wanavuka mto Yordan, wao wakagoma wakasema sisi hatufanyi nini? Hatuvuki kwa sababu tuna ng'ombe wengi, tutabaki huku ng'ambo. Na kule ng'ambo ilikuwa ni Yeriko kwenye laana. Wakasema sisi hatuvuki, twende kupigana? Hapana, sisi tupe hapa makao kwa sababu tuna ng'ombe wengi, tumeona nyasi nyingi, kama alivyofanya Rutu na Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini neno la Mungu linasema mtavuka wote mto Yordan. Wao hawakutaka kuvuka. Sema tuache huku ng'ambo, sisi tutalisha malisho yetu hapa, tutachunga, tutajenga, sisi hatuhitaji kwenda kugawa huko ndani huko. Musa akasema hivi, sikilizeni, hii ni dhambi mnataka kuifanya. Mnataka kuwatia hofu ndugu zenu, nyinyi msiende kupigana na Wakanani ili kuurithi nchi, mnataka kukaa huku ng'ambo ambako hakuna vita. Anasema hivi, sasa mkitaka dhambi hii isiwafuate, wacheni watoto wenu huku na wake zenu na mali zenu na ng'ombe zenu, vukeni wanaume na silaha, mkapigane paka nchi yote, kila mtu apate urithi, ndipo mtakaporudi huku ng'ambo. Wale waligoma kuja huku. Sasa sikiliza, kwenye kula ya laana anasema hivi, Ruben Atakuwa ni mgawa laana na historia yake kama ilivyo, na Gadi na Asheri na Zabuloni na Dani na Naftali, watoto 6. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sikiliza nikwambie, haimaanishi kama kuna roho ya umaskini kwenye ukoo. Wote mnaweza kuwa maskini. Unaweza mkawa maskini wote, lakini mmoja akafanya nini? Akafanikiwa. Sikiliza nikwambie, kwa sababu Mungu huwa anaacha uzao na anaelekeza maelekezo ambayo mtu mwingine ataishi maisha ambayo yatatangua ile laana ambayo ipo. Sikiliza vizuri, lakini wewe uko kanisani na Mungu ameniweka hapa nikufundishe tu. Swali linakuja sasa, ukachukua sadaka yako ukawapa kina Rubeni, linakuwaje? Wao wako kwenye mlima wa nini? Lile kundi la kwanza lile lenyewe limesimama upande wa baraka. Waamuzi sura ile ya 6, hebu ngoja nirudi twende pale mbele kidogo tutoke hapa. Kitu nataka nikuonyeshe namna gani unapaswa kuwa makini na kuwa mtulivu sana. Kufanikiwa ni sehemu ya maisha yetu, kwa sababu fedha na dhahabu ni mali ya Mungu wetu. Lakini kumbuka, ulimwengu uko chini ya mamlaka ya yule muovu. Nilikufundisha wiki iliyopita ile Luka sura ya 4, anasema aliambiwa Yesu kwamba sujudu kidogo tu alafu nifanye nini? Nikupe. Manake aabudu miungu. Yesu akasema no. Anayestahili kuabudiwa ni mmoja tu, ni Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Waamuzi sura ya 6, na Biblia inasema habari ya Gideon. Gideon alikuwa ametokana na familia ya mtu anaitwa Manase, kati ya watoto wa Yusufu. Yusufu alikuwa na watoto wawili. Mkubwa alikuwa anaitwa Manase na mdogo Efraim. Siku Yakobo anawabariki watoto hao wawili wajukuu. Kwanza aliwachukua akasema, nipe mimi wawe wa kwangu. Kwa katika roho aliwachukua kuwa watoto wa kwake. Aliwabariki kama watoto wake. Kwa nini unajua? Katika roho Yakobo alikuwa amehesabu kwamba Yusufu amekufa kutokana na kuuzwa alikouzwa kule Misri. Kwa hiyo alipokutana na Yakobo, dhana ya ulimwengu wa roho kwamba huyu alishakufa, amelia na matanga na wameletea nguo imepakwa damu kwamba alishaliwa na mnyama, ilikuwa pale. Akasema, nipe sasa watoto wako badala yako, wawe wanangu mimi. Anawabariki kama watoto wake, sikia, sio kama wajukuu. Akamchukua mdogo Efraim akaweka mkono wa kulia, alafu akachukua yule mkubwa akamweka mkono wa kushoto. Biblia inasema Yusufu akautoa huu mkono wa kushoto apeleke kwa mdogo, alafu huu mkono wa kulia apeleke kwa mkubwa, kwa sababu kawaida mkubwa abarikiwe na mkono wa kuume. Yakobo akasema no, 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 haiwezekani, mimi najua ninachokifanya, niache hivi hivi, na leo nawabariki kwa staili hii. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikiliza, kile kitendo kilimnyang'anya Manase haki ya mbaraka wa mzaliwa wa kwanza na urithi wa mbaraka wa kwanza, kikampa mdogo wake Efraim ule mbaraka. Sasa sikiliza, kwa watoto wa Manase uliumbwa uungu mwingine ambao ulibeba roho nyingine ya umaskini. Kwa ikawa familia na ikatengeneza ukoo wa umaskini. Akatokea Yoash akamzaa Gideon. Sikiliza vizuri. Biblia inasema hivi, Gideon sasa akakutana na Mungu katika dhiki. Maadui zao wamewabana, wamewapiga, wanavuna ngano wakiwa kwenye mashimo. Mungu anamtokea huyu kijana huyu, mjukuu wa Manase. Anasema hivi, Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midian. Je, si mimi ninayekutuma? Sikiliza. Akamwambia, Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana. Unaweza kuwa ukoo wa maskini, lakini nyumba nyingine umaskini kweli kweli. Anazungumza habari za ukoo, jamaa, ukoo. Kwamba ukoo wetu sisi ni nini? Ni maskini. Lakini acha tu umaskini wa ukoo, nyumba yetu ndio umaskini totolo. Si ndio ina Kiswahili totolo? Kama ni giza, ni giza kabisa kabisa. Anasema hivi, ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndiye niliye mdogo, ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bora wangekuwa kaka zangu. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Utawapiga kama mtu mmoja. Lakini nitaka nizungumze hapa. Twende labda mpaka mstari wa 19. Hebu twende haraka kidogo. Naye akamwambia, kama nimepata kibali mbele za macho yako, kuna kitu natafuta hapa, basi unionyeshe ishara ya kuwa ndiwe wewe unayesema nami. Tafadhali usiondoke hapa hata nikujie, nikatoe zawadi yangu na kuiweka mbele zako. Akasema, nitangoja hata utakaporudi. Na basi Gideon akaingia ndani, akaandaa mwanambuzi na mikate isiyotiwa chachu ya efa ya unga, akaitia ile nyama katika kikapu, akautia mchuzi katika nyungu, akamletea hapo nje chini ya mwaloni, akampa. Sikiliza vizuri. Kuna kitu anajua Gideon, anajua kwamba sisi nyumba yetu ni maskini. Lakini sikiliza nikwambie, ana na mbuzi, kumbe ana kambuzi. Lakini kuwa na mbuzi sio utajiri. Una kambuzi tu, huna ng'ombe. Angekuwa na ng'ombe asingetoa mbuzi. Maana kalikuwa ndo wako kambuzi. Akaleta kambuzi. Sasa unajua na mbuzi wangu. Hebu tushuhudie muujiza na mbuzi wangu. Hivi mbuzi. Wewe ni maskini, utaka uwe na ng'ombe na kuku na bata. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sungura wanafugwa na kwale basi wawepo. Yeye alikuwa na mbuzi, basi hicho alicho nacho akatoa. Lakini kuna kitu alikuwa anafanya hapa. Alijua kuondoka kwenye umaskini lazima kuna tendo na lazima nilifanye ili niondoke hapa. Nataka kutengeneza heshima, kubadilisha jina la Manase, awepo mtu ambaye atafanya kitu kitajulikana. Akasema nitatoa, nitajiunganisha na huyu anayeongea. Akasema usiondoke kwanza kama nimepata kibali. Sikiliza nikwambie, Nuhu alipokuwa ametoka kwenye safina, Biblia inasema kwamba alitoa sadaka vitu vizuri, wanyama wazuri, wanyama watakatifu. Biblia inasema ikawa harufu nzuri kwenye ufalme ule wa mbinguni, kwenye kiti cha enzi cha Mungu Baba. Mungu akasema sitalaani tena. Wewe unasema tu ameanguka, basi ametuondoa katika laana. Wewe unasema umemaliza. Gideon angesema hivi, Mungu amesema na mimi basi imeisha. Lakini anasema no. Kuongea na Mungu hakumaanishi kuniondoa kwenye hali duni na umaskini wa Manase. Nasema mimi nifanye tendo la imani la kunitoa na kubadilisha maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Uko pamoja na mimi? Sasa labda niseme hivi, umaskini unaosababishwa na laana katika ukoo huwa hauishi kwa mtu mmoja. Unaweza ukishindwa wewe leo na hiyo roho, utakachokiacha kwa kizazi chako ni umaskini, kwa sababu ndicho utakachorithisha. Hapa ninapokufundisha sikufundishi kama wewe. Nataka kutengeneza kizazi kipya kilichotoka kwenye tumbo lako na vilivyotoka kwenye viuno vyako, ili uwe na kizazi ambacho kimetengenezwa, kimetoka kwenye lile agano na mikataba na maagano ya miungu na laana ambayo imesababisha umaskini, imesababisha shida ulionayo leo. Sikiliza nikwambie, hali ulionayo leo na matamanio ya vitu unavyovitaka hauna leo, unapata shida leo, ni kitu cha kihistoria. Ungekuta waliotangulia wametengeneza, usingeanza na maisha hayo ulioanza wewe leo.
Bwana Yesu asifiwe. Unafikiri watoto wa Samia wataanza kama watoto wako wanavyoanza? Halo? Bwana Yesu asifiwe sana. Nimetaja tu mama kwa sababu ni mama. Halo? Sikiliza. Hapa tunaona mtumishi wa Mungu Gideon anasema hivi, sisi ni ukoo maskini wa Manase na nyumba yetu ndio maskini wa ajabu kuliko wengine wote. Wengine zetu angalau wana nafuu nafuu, lakini ana kimbuzi. Anaona kwamba Mungu wetu na mbaraka wake hauko kwenye viwango vya kuwa na kambuzi. Kwa sababu kitabu cha Zaburi sura ya 8 anasema Mungu alimtawaza mwanadamu vitu vyote, wanyama, uumbaji wote, wanyama wa kondeni, vitu vyote alimtawaza. Mwanadamu aliumbwa akiwa na ile spirit, ile roho ya kutawala na kumiliki. Sasa sikiliza, maisha ya umaskini na hali duni ambayo tunapitia ni ajali imetokea. Inawezekana imeanza kwenye kizazi huko nyuma, kama hapa Gideon anavyosema. Labda nizungumze, nikupe angalizo kidogo, kwa sababu wewe ni Mkristo na inawezekana sijui ulikotoka. Lakini pia tuna misingi tuliyojengewa baada ya kuokoka. Maana wengi tunakutana tumeokoka hapa. Unaweza kuta umejengewa msingi fulani ambao ulikutengenezea giza kwenye maisha yako. Ulikupa upofu, ulivalishwa miwani meusi na hata huone mahali gani utapita upate kupenya. Ngoja nikwambie kitu, ni ajali na ni kitu cha hatari sana kupuuza au kukejeli au kudharau fundisho linalozungumza juu ya laana eti kwa sababu umeokoka. Ni kujiangamiza mwenyewe. Ni hatari na ni ajali mbaya kupuuza au kukejeli au kudharau unaposikia watu wakizungumza juu ya laana. Wewe unasema, unajua mimi nimeokoka, haiwezekani kawa hivi. Yaani hiyo ni kitu kibaya, kitakufunga, utakuwa ndio gereza lako kwenye maisha yako. Fungua fahamu wako, tafuta kujua kwa ndani haya mambo. Kwa nini? Haiwezekani Mkristo anakataa kwamba laana haipo wakati neno la huyo Mungu wake Kristo huyo anayemwamini inataja laana. Utakuwa Mkristo wa ajabu. Yaani hii Biblia ndio neno la Kikristo. Linataja, linazungumza. Simuona pale kwenye Torati anasema nimekuwekea mambo mawili ngapi? Baraka na nini? Na laana. Hii ni Biblia inasema. Alafu Mkristo unasema nini? Hamna, maana yake huamini neno la Mungu. Au naliamini katika namna ambayo sio ambayo Mungu alitaka uelewe. Na hilo ni gereza. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia Malaki sura ya 3. Mstari wa 7 mpaka wa 10. Tokea siku za baba zenu, anazungumza historia. Tokea siku za baba zenu. Sio kwa wakati ule. Anazungumza toka kwenye vizazi vilivyotangulia kabla nyinyi hamjazaliwa. Anasema hivi, mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema turudi kwa namna gani? Okay, hawaelewi. Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema tumekuibia aje? Kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Tendo hilo limezalisha nini? Kwa unasema haipo laana hata kama unaiba zaka kwa sababu umeokoka. Kwa hiyo ipo haipo? Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hakuna, hamna laana hapa, hakuna. Yesu alimaliza. Sasa hapa anasema mtu anayeiba zaka hata kama unanena kwa lugha umefanya nini? Sasa unasemaje haipo? Itakuwa haipo kama unatembea kwenye kanuni. Lakini pia Kwa yale ambayo yalitangulia kufanyika yanayotengeneza laana, uwe umechukua hatua makini za kuyashughulikia, kutangua. Hawa wenzetu walipokuwa wanaingia Kanaani, akawaambia chukueni laana, wekeni wapi? Mlimani, msiishi nayo, msitembee nayo. Alafu akawaambia hawa watu sita watakuwa wamebeba baraka yenu, baraka za Israeli, na Lawi atakuwa kuhani, ataomba, yuko kwenye kundi lile la kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hawa upande wa pili, hawa kina Rubeni hawa watabeba nini? Na kina Gadi na kina nani, kina Dani wabebe nini? Wabebe laana. Maana yake wapeleke hiyo laana wapi? Mlimani. Ukienda huko unabeba laana badala ya baraka. Ukatoa sadaka yako, umeingia kwenye kongwa. Lakini hapo jua wanaingia Kanani, wanaenda Kanani kwenye baraka, lakini anawaambia no, mnaingia Kanani lakini tambueni mnaishi na kutembea pamoja na mambo mawili, baraka na laana. Sasa sikiliza, msiingie tu kwa sababu alisema toka babu yetu Ibrahimu kwamba tutakwenda Kanani tutakula asali na maziwa. Chukueni baraka, kundi hili libebe baraka na kundi hili libebe laana. Laana na baraka zipelekwe mlimani. Anayekwenda kumtafuta Mungu mlimani, mlima wa baraka, atapokea baraka, atawakuta watu watakaombariki. Atakayekosea aende kwenye mlima wa Ebali, atakwenda kupokea laana na atakuwa na laana. Maana yake atazalisha umaskini, mateso na mahangaiko kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi. Naam, taifa hili lote walikuwa hawatoi zaka. Anasema leteni zaka kamili ghalani, sio katika 100,000. Nataka utoe 100,000 umepata milioni, unatoa 90,000 umeacha 10,000, hiyo sio kamili. Anasema leteni kamili. Umetoa haikukamilika, maana yake unabaki pale kwenye ule ubao. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu nasema hivi, Yesu ameondoa laana kwa kuangikwa kwenye mti. Lazima tujue kuna laana pamoja na kwamba tunanena kwa lugha. Sasa sikiliza, mtu ambaye amekwama pale, maana yake yuko kwenye mlima Ebali. Sasa unajua unataka baraka, haiwezi kuja kwa sababu maisha unayoyaishi yenyewe yanasema huyu ni aliyelaaniwa. Alafu nasema mimi unajua Yesu ameangikwa pale kwenye mti, kwa hiyo sasa hapana, niwaambie, sikiliza nikwambie, hata wanaoabudu miungu kwenda kutafuta utajiri kwa waganga na wachawi, kuna kanuni wanaishi, ukikosea haufanikiwi. Ukikosea haufanikiwi. Sababu maisha yamefungwa na mambo mawili, laana na nini? Na baraka. Anasema leteni zaka kamili ghalani. Sasa naanza kuwafundisha mnaitanguaje hii. Leteni zaka kamili ghalani ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni. Maana yake yalikuwa yamefanya nini? Yamefungwa. Kilichofunga ni nini? Laana ilifunga. Sasa unajua mimi napata 50,000 tu, hata haitoshi kwenye mahitaji. Sikiliza, maana yake ni 5,000, unatakiwa utoe 5,000. Sasa ukishindwa kutoa 5,000, ukipata bilioni unaweza kutoa milioni 100. Umeshindwa 5,000, unaweza kutoa milioni 100? Huwezi. Huwezi. Utakuta zunguka unaizunguka kwenye meza, unazunguka unaenda kuomba kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Alafu unarudi kiangalia unasema kwa jina la Yesu Kristo. Utakuwa upeleke wiki hii, unasema ngoja ikae ikae, nitapeleka wiki ijayo. Jina la Yesu. Nitaipeleka wiki ijayo. Anasema kumbe madirisha yalikuwa yamefungwa, madirisha ya mbinguni, madirisha ya baraka. Anasema nitawamwagia baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Wewe niishie pale. Laana ni nini?
Laana ni nini? Laana ni kikwazo. Laana ni kizuizi. Nazungumza umaskini wa ukoo. Sasa unajua, unaweza kuwa unapigana, unataka kuvuka mahali. Kila wakati unapigana, unataka kuvuka, una drop, unashuka chini. Kila ukitaka kupenya, unatumia kila njia, kila njia, unashangaa matatizo yanakujia, unajikuta umefilisika, unaingia kwenye maisha ya machungu, na inakuwa mbaya zaidi kwa sababu ulishazoea kula vizuri, kuvaa vizuri, unapaka sabuni, mafuta mazuri, hasa unarudi tena kuwa chini down tena. Maisha yanakuwa machungu zaidi na kukata tamaa na maneno mengi na kuvunjika moyo na kulaumu watu, lakini hujui namna ya kupigana. Kumbe kilichokushikilia ni cha kihistoria, ni kitu cha kihistoria, ukashindwa kuvuka. Panga mipango mizuri na ukapata kitu vimtaji na kila kitu, unashangaa unadidimia. Wewe unahangaika hapo kwa jina la Yesu, mapepo ya umaskini kemea, yanakuambia tumetoka wapi? Unatujua? Unakata matawi, unaacha shina, mti utamea na miba itadondoka, itakuchoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Laana ni nini? Laana ni kikwazo, ni kizuizi cha kiroho, na ni roho iliyo kinyume na ni roho pinzani pia, pinzani ya mwanadamu, ya kumnyima amani, furaha, mafanikio. Ni roho pinzani, ni kikwazo. Kazi yake ni kukupinga usifanikiwe, kukupinga na kukurudisha nyuma, kupunguza spidi zako za kufanikiwa kiroho na kimwili. Ni roho pinzani. Laana ni kikwazo, ni ukuta. Usipoangushwa huwezi kuvuka. Sikiliza, Biblia inasema kitu cha ajabu sana. Israeli walipokuwa wameiba lile vazi kina Akani, wamepiga mji mkubwa wa Yeriko kwa kuimba tu na kuzunguka na kupiga kelele, ukuta umeanguka, wamekwenda kuteka nyara. Lakini walipochukua lile vazi, Biblia inasema Mungu anatokana anambia Joshua, mmelaaniwa. Ndio maana hamwezi kusimama mbele ya adui yenu. Ingawa Ai ni kimji kidogo, lakini nyinyi hamwezi kupigana nao kwa sababu kuna laana inashika mikono yenu, inashika mikuki yenu, inashika uwezo wenu wa kupigana vita, inashika ile roho ya ushujaa. Kikwazo cha ushindi yenyewe iko kinyume na kila anachokifanya mtu na kumnyima amani, furaha, mafanikio na vitu ambavyo anavitamani. Ingawa mtu ana uwezo wa kuwa navyo, lakini haviwezekani, havikai, haviji. Sifa zipo, sifa zipo, sifa haziwezi kushindana na roho. Vigezo haviwezi kushindana na roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana unaweza kuwa na vyeti vizuri lakini hamna kazi. Hata ukiingia kwenye interview unaweza kufanya vizuri, lakini kikwazo cha laana kinasema ni kweli tunaona vyeti vyako ni vizuri na kwa kweli ni vizuri, lakini tunaona elimu yako hatuna uwezo wa kuilipa. Tuna uwezo wa kukulipa mshahara sisi, tutachukua huyo ambaye ana vigezo vidogo, lakini tunaweza tukamlipa. Wewe hatuwezi. Hujawaambia hata mshahara unataka shilingi ngapi. Hata ukisema kwamba mshahara mimi basi mnipeni tu huo wa kawaida. Sasa hapana, kwa kweli tumekubaliana, jopo limekubaliana kwamba wewe tukuache tu. Alafu isitoshe unaweza ukafanya kazi kwetu muda wako ukapotea, kumbe ungeweza kuomba sehemu nyingine ukapata mshahara mzuri unaolingana. Kumbuka umesoma miaka mingi, umesota sana, unapatiwa upate stahiki yako vizuri. Kwa hiyo sisi hatutakuchukua. Kikwazo. Bwana Yesu asifiwe. Sifa ya kibinadamu haina uwezo, haina nguvu ya kupigana na roho inayoshikilia Laana kwenye maisha ya mtu, iwe kwa kuabudu miungu, kutoa sadaka walitoa, iwe chochote kile kilichofanyika kikatengeneza mlango wa laana, ni kikwazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuwa na marafiki zako wabunge, mawaziri, wanani nani, wote wanakuangalia tu wewe ni mtu wa kupewa soda. Ukikutana nao soda, waambia kula unachotaka. Kula nyama choma, ni wewe kula tu. Kisha maliza nakupa nauli. Ukisema hera, kwa kweli mazingira yangu sio mazuri sana, lakini niombee Mungu akinani. Lakini mkikutana kula unachotaka. Lakini mtaji, subiri kidogo. Ngoja kidogo. Mtaji, okay, kwa kweli nitakusaidia, subiri nitakusaidia. Lakini wewe kula nyama, kuku, chips, biriani, hata ukitaka pizza, sausage zote. Mtaji, subiri kwanza. Kikwazo. Naona watu wanagongana. Unagongana nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Laana ni inatengeneza roho pinzani dhidi ya mwanadamu katika kutimiza kusudi pia la Mungu. Huwezi kutimiza kusudi la Mungu kama uko chini ya laana. Kama nilivyozungumza tu mwanzo, hata kama umeitwa kuwa mtumishi wa Mungu, usipojua hiki kitu kitakusumbua sana, hautavuka. Ndio unaweza kukuta siku moja unaanza huduma, unaanza kazi, kinatokea kitu kidogo, wanakubeba na kupitisha dirishani, alafu wanafunga milango, nenda kaanza Kigoma upya, nenda Songea basi. Ni kikwazo. Unaweza kuwa una uwezo wa kuongea vizuri na kupanga mipango vizuri na nini, unasikia unawatengenezea watu michanganuo, watu wanaenda wanaomba mikopo, wanafanikiwa, wanatafuta wafadhili, wanapewa, lakini wewe mchanganuaji hamna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kushauri wenzako namna ya kufanya biashara. Ukichukua mayai mahali fulani, peleka na mahali fulani, peleka na fulani, hata fulani kuna nani, unashangaa kesho wanakupita kwenye gari kafunga na tinted. Bibi ndugu, na haraka kidogo, alafu mnaona kwa nimejaza familia yangu, lakini ni mayai uliyomfundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie wenzako, ndugu, hii hela ulionayo hii shilingi 1,200,000 unaweza kununua kapikipiki kakakusaidia barabarani hapa, kakakusaidia. Unashangaa amenunua, umekuwa na pikipiki 3, 4, 5 ya 6. Wewe unabaki na kale kana kongoloka, alafu unamshusha abiria yako, nyororo umekatika. Naomba ufunge vitabu vyako. Inawezekana naongea na mtu ambaye hajaokoka. Laana ya kwanza ni kuishi kwenye dhambi. Laana ya kwanza ni kumkataa mwana wa Adamu, Yesu Kristo aliyekufa pale msalabani. Yeye ndiye njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Mungu kwenye baraka pasipo yeye. Mtu hawezi kuingia Kanani pasipo yeye. Kanani yako imeshikiliwa na maisha yako. Kuanza kushughulikia laana ukiwa uzao wa laana, huwezi kutoka. Lazima ubadilishe uzao. Pokea Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kicheche aliyezungushiwa wigo Pamoja na kuku, ataishia kuwala kuku walioko ndani mpaka siku ufungue mlango umtoe, ndipo utakapokuwa salama na kile na vitu vyako. Dhambi ni adui. Kuishi kwenye Ukristo bila wokovu ni kupoteza muda. Sizungumzi dini ya Kipentekoste, zungumza wokovu, uhusiano wa wewe na Mungu wako. Hebu fikiri uko hapa, lakini mashetani yanakusubiri kule nje. Yanasubiri utoke, umetoka kwa Mungu, ukitoka yaende kufanya kazi na wewe kule. Alafu Jumapili tena utaingia kwenye dini yako, sijui kwenye kanisa lako, sijui wapi. Alafu mashetani yanabaki kule nje yanasubiri, sema fanya haraka, wamalize ibada haraka, tuende naye. Ni maisha ya ajabu kabisa. Pokea Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yako. Chukua hatua kuokoka. Tunapozungumza juu ya kushughulikia au pokea upako wa utajiri, hakuna upako bila Yesu. Kama kuna mtu anasema kweli mchungaji, niko tayari leo kumpokea Yesu, hebu simama. Nyinyi mliosimama njooni huku mbele, nataka kuomba na nyinyi, nataka kuwaombea. Nyinyi ni watu wazuri sana. Mungu akubariki sana. Hebu pigeni magoti hapa. Naomba mtanifuatisha nachokisema na nyinyi mnasema. Tena semeni kwa sauti kabisa. Weka mikono yenu kifuani. Weka mkono wako kifuani. Ni ishara tu ya unyenyekevu. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, wewe ni Mwokozi. Ulilipa gharama kwa dhambi zangu ili niokolewe. Na siku hii ya leo ndio siku ya wokovu wangu. Ninafungua moyo wangu, ninakukaribisha, ingia ndani yangu, tawala moyo wangu, tawala mawazo yangu, geuza nia yangu ikuhofu wewe, ikutamani wewe, nikutumikie wewe. Nisamehe dhambi zangu zote nazozikumbuka na nilizozisahau. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kunifanya kuwa mtoto wako. Asante Yesu kwa kunikaribisha kwenye ufalme wako. Amen. Kanisa, tumshangilie Mungu. Msogeze huyo, msogeze hapo. Najua nyinyi ni mizimu na waamuru mwachieni huyo binti sasa hivi. Haya, kimbia mwachie kwa jina la Yesu. Fanya haraka. Simameni. Nyosheni mikono juu. Kanisa, tuombe kwa ajili ya hawa watu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, neema yako Bwana iwe juu ya mtumishi wako huyu ambaye leo umebadilisha maisha yake, umemfanya kuwa chombo chako kitakatifu. Mtengeneze Bwana, mfundishe sasa. Roho wako Mtakatifu achukue nafasi katika maisha yake. Muinulie marafiki sahihi, watu wa kutembea pamoja naye katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakata mawasiliano ya ulimwengu wa giza katika jina la Yesu. Na ruhusu Bwana anga lifunguke kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu ashuke juu yao. Wabariki, watunze, maadui zao wawe maadui zako wewe. Wanaopigana nao kapigane nao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Amen. Hongereni sana. Mungu awabariki sana. Sasa mmeokoka. Umeokoka. Mungu awabariki sana. Karibuni sana. Wewe binti, hebu njoo. Wewe hapo. Wewe hapo. Nina mashaka. Hebu nyosha mikono yako juu namna hii. Katika jina la Yesu Kristo. Nyinyi mashetani mlikuwa mmemfanya binti kuwa nyumba yenu. Leo nabomoa hiyo maskani mlikuwa mmeiweka ndani yake. Navunja, navunja, naharibu Kuta zenu ndani ya moyo wake. Toka, achia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nimemaliza. Haya, mwachieni. Mwachieni. Kimbieni na nisiwaone tena. Moyo wake umegeuka, Yesu kaingia ndani. Kimbia nisiwaone tena. Haya, mnapitia mdomoni, mnaachia moyo wake, mnakimbia moja kwa moja. Natuma mishale ya moto juu yenu kwa jina la Yesu Kristo. Mwachie haraka. Moja kwa moja. Sogea. Sema asante Yesu kwa kuniokoa. Nisamehe dhambi zangu zote nazozikumbuka na nilizozisahau. Asante Yesu kwa kuniokoa. Amen. Sasa umeokoka. Kwa moyo mtu huamini na kwa kinywa hukiri ili kupata nini? Wokovu. Yalikuwa yamezuia asifanye hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba hebu tusimame. Nyosha mikono yako juu. Mimi leo niko kwenye mlima Gerizim. Shangilie Bwana Yesu, haleluya. Yeah. Si ndio? Ndio maana Mungu kakuleta hapa kwa sababu mimi niko mlimani. Sema Bwana Yesu, kwa damu yako ninaiharibu ile asili, kikwazo cha mambo yangu yote ya rohoni na ya mwilini, maana nimesikia neno lako. Nakuja mlimani Gerizim kwa damu ya Yesu. Nakataa kukaa Ebali kwa jina la Yesu. Amen.